Gangsta. Hit Gangsta.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kwa kanisani. Unaposikia best voice unapata ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni JCTV. Na siku leo nimempokea Aimableau. Inakuwaje?
Safi bro.
Nakumbushia kama niko na mama mdogo Bukuru Efrazi. Inakuwaje mama?
Safi tu.
Shikamoo tena.
Marhaba, ujambo?
Kwema lakini.
Kwema.
Nice. Nikumbushia kama show ni JC Star News na siku leo tumempokea Aimableau. Tupigane story mbili tatu kupitia Ndichuza. Nikizungumza hivyo kama uko kwenye mitandao ya kijamii ukiwa update kwenye YouTube channel yake Zero Films 257 unakuwa kabisa umeshaipata moja kwa moja na kuweza kuacha comment yako hapo. Inakuwaje brother?
Safi bro.
Bana, nadhani ndio mara ya kwanza tunaishi pamoja ndani ya JCTV bro.
Yeah.
Nice. Mambo matatu ambayo unafanya asubuhi ukiamka.
Ni kawaida mtu kuamka na sali, sometime anaenda kukojoa, anaswaki, anapiga bafu, unasikia ni vingi. Yaani hivyo vitu kawaida vikosage asubuhi.
Nice.
Na kabla ya kuendelea na swali ambayo ungeweza kumuuliza, mimi nasikia unasema ndo mara yako ya kwanza kuingia ndani ya JCTV.
Yeah.
Aha, unajisikiaje?
So niko fresh, niko sawa na siwezi nikahadisia jinsi ninavyojisikia, lakini niko fresh sana.
Yaani unajisikia tu raha.
Nice.
Yes, yeah.
Haya, shukrani.
Majina yako kamili ni Vyizigiro Aimable.
Yeah.
Aimable imekuja vipi?
Aimableau sijui ilitokea wapi, lakini nilijikuta wananiita Aimableau.
Na ukaitika tu.
Yeah.
Labda ulikuwa unapenda vitu vya blue blue.
Yeah. Zamani nilikuwa nikivaa kitu akikosea Aimableau. Yeah.
Baadhi ya YouTube channel yako ambayo imepewa jina la Zira Films 257 ambayo imeonekana rasmi kabisa movie yako ya Ndichuza imeingia YouTube channel yako kuanzia Januari tarehe 20, tarehe 19 mwaka 2021, kisha ukaka premiere tarehe 20.
Yeah.
Why umeamua kuweka hivyo bro?
So kawaida hii kazi imetumikiwa kuanzia mbele. Yeah. Lakini tukaona ambao tuko kwenye zila film, tukaona kama tunaweza tukaiachilia hiyo siku na ikakuwa vema ikaachiliwa hiyo siku.
Nice.
Yeah.
Nahitaji utuambie kitu kimoja. Uigizaji na uimbaji na uproducer ni mambo matatu ambayo yanakushirikisha wewe kama Aimableau. Tuambie kitu gani ambacho labda kinampatia Aimableau mlo?
So naweza nikasema producer ndo unaniingizia, lakini kawaida napenda kuigiza sana kuzidia vingine vyote.
Nice.
Yeah.
Aimableau ni director.
Yeah.
Tuishi basi vizuri na sifa tatu ambazo zinamfanya director kuwa poa.
Sifa tatu.
No, ni samani, ni 7 elements ambazo zinamfanya director kuitwa director.
Yeah, kwanza director ni mtu kwanza anapaswa kuwa mwelevu. Sasa brother, mbona nicheka?
Amefurahi, hajakucheka, amefurahi.
Nafurahi. Tuendelee tunaishi poa.
Sawa. Cha kwanza anapaswa kuwa mwelevu.
Nice.
Cha pili anapaswa kuwa mtu mwenye mbunifu.
Nice.
Unaona? Cha tatu anapaswa kuwa ni mtu mwenye anajua ku niseme ku casting, sijui sinaweza nikasema kwenye lugha ya Kiswahili. Anajua ku cast, anajua kupanga casting. Yeah.
Yani uchaguzi wa wasanii.
Yeah.
Nimeweke sawa mama mdogo ule.
Ndio.
Sawa.
Unaweza kusema casting akajua labda ni sehemu ambapo wanauzisha mabiriani. Akajua labda ni sehemu ambapo wanauzisha manguo. Ndio maana nimeweka sawa.
Ndio hivyo.
Nice.
Lakini hajasema yeye, wewe ndio
Yeye mwenyewe ananifahamu, ndio kwa maana amezungumza hivyo.
kwa kweli. Sawa.
Nice. Miaka kadhaa iliyopita umeweza kuonekana kwenye movie yako ambayo imepata jina la Miss Call.
Yep.
Kitu gani ambacho labda kimefanya mpaka Miss Call isifike mbali na ikionekana hata kwenye YouTube channel yako? Why?
So mi Sitcom najua ni filamu ya zamani na ile filamu imefika mbali. Imefika mbali kuzidia hii Ndichuza. Penye Ndichu zinafika na Missed Call penye ilifika sio mambo. Yaani Missed Call imefika mbali. So na tena kwa iko kwenye channel nyingine, iko kwenye Burundi TV. Yeah. Kwa kuwa iko kwenye channel nyingine imenisaidia.
Imekusaidia Aimable sana.
Tena kingine nacho, kwa kuwa Ndichuza iko kwenye hii channel, nimekosa kuna nini kufanya kontra na watu wenye tulikuwa tunaongea tukuelewana, ya.
Nice.
Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, na movie.
Nice. Asante sana. Leo atatufanya fresh Aimable.
Kama kawaida.
So movie zangu nauza. Nauza movie. So yoyote yule anahitaji movie, anahitaji script, anahitaji nini, mambo ambayo anaendana na movie, anaweza kanitafuta. Mzila Film tunakifanya, tunaandika story, tunauza story, tunauza script, lyrics za nyimbo, ya yote
Naam. Nice.
Umezungumzia kwamba wewe unapenda filamu sana tofauti na vitu vingine.
sana.
Kwa nini unapenda filamu sana?
Yeah. Kwa maana nimejikuta katika hiyo nani ya, kwa sababu ukiangalia kuanzia utotoni mwangu nilikuwa napenda kucheza michezo ya karate, kupigana, tunarasana rasana kama watoto, tunapigana pigana vitu fulani, unaona, viwa vinatulenga kuelekea kwenye filamu.
Familia labda niseme.
Yani tunakuwa tunajikuta tunaigiza bila tujui tuko kama tuko tunaigiza michezo fulani ambao kwa hiyo muda naona kabisa ilikuwa ni kipaji kile ambacho kinanifaa.
Ndiyo.
Nilikuwa niko kwenye mazoezi, unaona, nilikuwa kwenye mazoezi, tunafanya maharusi tuko watoto, baba mama nini, unaona.
Aimable alioa sana utotoni.
Kwa nini unauliza sana?
Ndo.
Ungesubiri kwanza namaliza kusema afu yeah.
Ndo hivyo.
Unaona, kweli.
Asikukatie. Inakuwa sio vizuri.
Sawa. So nilikuwa najikutana nafanya mambo tofauti ambayo yananielekeza kuingia kwenye sanaa. Kwa kweli nimeanza kuigiza ningali mtoto mdogo, mtoto mdogo sana. Unaona, nikajikuta nimekomaa naigiza. Nikajikuta nimekomaa nilikuwa nafuatilia mambo ya sanaa. Unaona, najifunza kuwa kameramani, najifunza ku edit, najifunza kufanya nini. Nikajikuta naweza nikafanya filamu niko mimi mwenyewe. Unaona, nachukua kamera natia pale, najirekodi, nafanya, na act, na edit, natia hapo sinema mnaiona niko mtu mmoja.
Hapo ilikuwa mwaka gani Aimable?
Unaona, nimejikuta kama naweza nikafanya hivyo.
Mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Kipindi naanza kwa act ama kipindi najikuta kwenye hiyo family.
Tukumbushe mwaka, sababu hivi tuko mwaka 2021.
Yeah.
Tupatie sa mwaka ambao umeanzia iko vile.
Vizuri vizuri nijikuta mwaka 2007 ndo niko ndani ya hii industry ya filamu.
Nice.
Yeah.
Ni makosa gani ambayo Aimable hawezi akafanya kwenye movie yake?
So katika hii nchi yetu ni nchi ambayo haijasonga mbele kisanaa. Unaona? Haijasonga mbele kisanaa. Makosa ambayo yanatufikiaga katika sanaa ni makosa ambayo tunajikuta wenyewe tumefanya bila tujue. Unaona? Ila wanatamani nisifanye kosa la pata sound mbaya.
Nice.
Unaona? Hicho ndio kitu cha kwanza na kwa nasema bora nikose kingine kitu, lakini katika filamu yangu sound iwe fresh.
Sawa. Moja ndani.
Na kwa nini unazungumza kwamba filamu haijaendelea Burundi?
So haijaendelea kwa kweli ukiangalia. Ukiangalia zingine nchi jirani.
Unaweza ukatuambia kwa nini haiendelei? Labda kuna kitu fulani ambacho unaona wewe ambacho sisi hatuoni ama watazamaji wetu ambao hawaoni.
Yeah. So mimi naweza nikawa nahisi, lakini sijui kama ni ukweli. Unaona? Filamu za Burundi zinakosa showbiz. Unaona? Zinakosa scandal. Unaona? Na kukosa scandal ni nyinyi watangazaji, mapresenter mnasababisha tusipate scandal. Yeah, amuongelee sinema za Burundi, amuziongelee. Kama hivi dadangu nikikuuliza, ni sinema gani tano ambazo unazijua hapa ziko hapa Burundi zina trend?
Ndio.
Tuanze kuhesabia.
Ameniuliza mimi, hajakuuliza wewe.
Yeah.
Mimi kivyangu nitakwambia sijui kwa sababu mimi sipendi kutizama masinema isiwe za kizungu.
Sawa. Hapo hapo. Yani tunakosa hizo scandal. Nyinyi watangazaji, hivi kuna nifanyisha kipindi, ina maana haujui historia yangu ya sinema, haujui historia ya filamu Burundi. Unasikia tutafika mbali aje?
Nice. Nice.
Kipindi unataka kunihoji kipindi haujui mambo ya filamu.
Tunaweza ndo itasababisha na mimi nipende filamu.
So ndio hiyo sasa tunakosa.
Mimi kitu ambacho napenda ni nyimbo za dini.
Poa.
Ndio.
Aimable Blue.
Lakini kikutana wale wale wasanii wako kwenye filamu, unawakuta wako kwenye tasnia ya filamu, unaona?
Mm.
Tunakosa skendo. Tukipata skendo hapa Burundi, tukipata watangazaji wa kuongelea nani mambo ya movie,
Ya movie nice.
Mm.
tutafika mbali. Tutafika mbali na hicho kitu ndio chenye kinakosekana.
Mm.
Na
Kingine nacho uzalendo. Si Warundi hatupendi kazi zetu.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Filamu za Burundi unaweza kukutana mtu hataki kuiangalia, unaona? Akiangalia ngo ni yale yale. Ajaangalia tu, anaangalia sini ya kwanza na judge sinema yote.
Anasema hawajui.
Unaona?
Unahisi kama ubovu kwa wapi? Ni utungaji wala ni utengenezaji?
Ubovu kwa wapi? Cha kwanza watazamaji waangalie kwanza.
Mhm.
Alafu wale watazamaji warudie watuambie penye pako makosa. Kwa sababu sisi tunafanya kwa kuhisi kama tunajua, unaona, lakini hatujui.
Asante.
Lakini ukishaangalia movie kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaona makosa, utaniambia kaka Ema, hapo ulifanya makosa kabisa.
Mm.
Idea yako idea fulani, unakutana nimebadilika, nimebadilisha na niko naelekea fasi fulani.
Mm.
Wewe kwako ni kitu gani ambacho labda umeshahisi kama unaweza kukosoa ionekane kama Aimable anakuja kuwa labda niseme mtetezi wa game la industry ya movie hapa kwetu Buja?
So kwa sasa nimeshajifunza mambo mengi kupitia.
Nice. Mambo matatu ambayo unaweza kama unatolewa kama mshauri wa shauri wengine walizokuelewa.
So tufanye sinema yenye iko na quality, image nzuri, sauti nzuri, casting nzuri. Na hayo katika sinema zangu za kufata zote hayatakosaga. Ni bora nifanye sinema baada ya miaka 3, miaka 5, lakini nifanye kilicho bora.
Aimable alianza kuingia update YouTube channel yake kuanzia mwezi wa 5 tarehe 22 mwaka 2017.
Hapo ka.
Yeah.
Na tunakijaribu kuangalia location ya nchi inaandikwa kama Kenya vile. Why umeweka Kenya bro?
So cha kwanza unajua kama hapa Burundi mambo ya YouTube yanaanza hapa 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 nyuma. Lakini mwanzo ilikuwa ukisearch pale kwenye location hauoni Burundi. Hiyo miaka penye mimi nimecreate hiyo nani yangu ulikuwa upati Burundi kabisa. Sijui kama hivyo waishatia.
Yeah, Burundi ipo.
Hivi iko. Kipindi hicho ilikuwa hakuna. Ukisearch unakutana Burundi hakuna kabisa. Na unajua kabisa ukitaka kufanya hata channel yako iwe monetize Burundi haupati. Nani, yani ukitaka nani nchi unakutana Burundi hakuna. Unaona? Na ndo
Moja ndani ya skendo ambazo Aimable alikuwa alitegemea kwenye movie yake ambayo ameachia nadhani miaka kadhaa iliyopita, nikizungumza ni mwaka 2015 kama sahau, Message Call.
yeah.
Umeweza kumshirikisha mzee mmoja hivi mwenye makamu yake hapo, nikizungumzia ni Rutaya Family, na umetegemea kama mzee Rutaya anaweza akaitoa movie yako hapa na kuifikisha sehemu tofauti.
Yeah.
Kitu gani ambacho labda umejutia kuona umemtumikisha mzee Rutaya au kufikisha mahali ambapo umetegemea?
Sijajutia kumtumikisha Mzee Rutaya kwa sababu ile movie palikuwa watu wengi. Hata we pia umo, sauti yako imo.
Yeah, nakumbuka.
Unaona? So mimi nakuwaga na target zangu. Unaona? Waga nashirikisha watu tofauti. Na mtu nikimshirikisha kwenye filamu yangu anakuwa yuko bora kabisa kwenye hiyo filamu.
Nice.
Unaona? Na siwezi nikajutia kumchukua huyo mtu eti nimejutia kumtia M. Unaona? So kwa hilo sijajutia hata siku hata moja. Na ule mzee namheshimu tena nampendaga sana. Yeah.
Nyingi ndani ya tabia ambazo zinasemekana kwa waigizaji, tabia ipi ambayo Aimable haitaki?
Kama zipi?
No, ndo nakuuliza sasa. Nyingi tabia wanazungumza kwa waigizaji. Tabia gani ambayo Aimable hataki?
Sijakuelewa.
Kuna zile tabia ambazo wanazungumza juu ya waigizaji, sijui Kube Drama ni mtu mwenye tabia nzuri, akiwa na franga na pana, mambo kama na hayo, mama mdogo anajua sio kuja kusimulia hapa mbele ya screen za JCTV labda niseme.
Yeah. Yeah. Za JC.
Nice. Kisha nikizungumza Aimable, ni tabia gani ambayo hautaki wewe kama wewe?
Tabia ikishakuwa mbaya yoyote ile siwezi nikaitaka.
Ndani ya mwanamke ambao anaigiza kwenye movie, tabia gani ambayo Aimable anaweza kataa kabisa msanii wake awe nayo?
Tabia. So inategemeana.
Inategemeana.
Unajua katika ya maisha waga tunaona watu tunawajaji tofauti na kisi walivyo.
Nice sana brother.
Unaona? Unaweza kumuona mtu yuko anafanya hiki, unamjaji unamwambia angepaswa kufanya hivi. Lakini unakutana ndani yake kuna sababu kubwa kufanya kile kitu.
Nice.
Unaona?
Mm.
Wewe unafikiri unamjaji, sio fresh kumjaji. So kwa hiyo mimi sioni kama pako kitu chenye mtu anaweza kafanya nikichukulie phone na yeye mwenyewe ameshaamua kukifanya. Yeah.
Yatakiwa tufahamu kwamba Aimable ameanza movie mwaka gani?
Nimeshasema 2007.
Ulianza ukiwa mdogo 2007.
Yeah. Ya kuingia kabisa naanza kuigiza filamu ya kwanza 2007.
Nice. Ya kuingia unaanza kuigiza. Big up sana bro. Changamoto gani ambazo ushagazipata kwenye movie hautamani hata mwingine aweze kuzipata?
Nyingi sana. Mambo ya location, kupata location vinazingua sana. Yeah.
Nazidi kuambia kwamba show kali ni JC Star News. Yatakiwa ufahamu kama huko unaipata kabisa kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JCTV. Yatakiwa ufahamu kama All Black na pamoja na Dieudonné ndo anafanya kabisa fundi mtambo aweze kuwafikiria poa, image ziweze kupishana kabisa bila tofauti wowote. Nikumbushie kama ndani ya mjengo mzima wa JCTV tuko pamoja na Bukuru Efrazi, bila kumsahau Aimable. Miaka kadhaa iliyopita huyo jamaa alikuwa akitisha sana kwenye entertainment ya fulani.
Hata na hivi natisha.
Hata na hivyo natisha.
Yeah.
Sababu gani ambazo zina anajivunia Aimable akiwa anaigiza?
Cha kwanza, Aimable ni mwandishi mzuri.
Nice.
Unaona? Cha pili ni actor mzuri. Hayo mawili akishakuwa najivunia hayo. Yeah.
Nice. Aimable ni miongoni mwa watu ambao walizungumza kwamba Buja Movie hatuna skendo. Baada ya Aimable kuona amekaa kimya, akaamua kufanya skendo ya kutoka kabisa.
Tuna scan.
Nikizungumza ni Queen Video wa nyimbo ya Ongerezea kwake Emerson. Tupo kweli hapo bro?
Unauliza?
Nauliza, baada ya Aimable kuona waigizaji wengi wana skendo, akaamua kuifanya skendo ya kutoka na Queen Video wa movie wa nyimbo ya Ongereza. Hapa nikizungumzia ni nani? Nipe jina basi.
So wewe ndo unasema lakini sijasema.
Kentine, nice.
Sio? Wewe ndo unasema.
Mimi ndo nasema nice. Kama tulivyosema watangazaji hatuna skendo.
Yeah.
Mimi sasa nimetafuta skendo nikazipata kwako.
Na sijui kama ni muda mwafaka wa kusema wa kuongelea hilo.
Mara kwa mwisho kupokea simu ya Kentine ilikuwa inahusu nini? Alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiuliza uko wapi?
Asante sana. Sawa, Aimable. Nakumbusha kama nilikuwa pamoja na mamdogo. Mamdogo kumbe zile skendo zinaanza. Ni za kawaida tu mamdogo.
Nimefurahi sana.
Unafurahi sana eti. Nice. Aimable.
Yeah.
Moja ndani ya vitu ambavyo vimemjenga Aimable ni kuwa mstaarabu, mtiifu na mnyenyekevu.
Yeah.
Tabia gani ambazo unataka mtoto wako aje kuzirisi?
Nikisema awe kama mimi mwenyewe nakuwa najilaumu. So awe kama yeye. Yeah.
Waigizaji wote wa malaya.
Sio kama wewe.
Kwa nini?
Sio hivyo. Kwani mimi ni malaya?
Uongo kwa mchezaji, ukweli kwa mtazamaji. Hiyo sentensi mpaka leo sijapataga mtu ambaye atanijibu kama ipasavyo. Kwa Aimable ni asu nini hiyo?
Hiyo ni kweli. Uongo kwa mtazamaji, kweli.
Uongo kwa mtazamaji.
Uongo, yeah, ni hivi. Uongo kwa si wachezaji, ukweli kwa mtazamaji. Yeah.
Nice. Hiyo sentensi imekuja vipi Aimable?
So, unajua jua nini? Mimi naweza nikacheza na kupiga risasi. Katika si wenye tuko tunaigiza ni uongo, lakini kwa mwenye anaangalia
Anasema kabisa Aimable ameua mtu.
ameua.
Aha.
Na sijawahi kuua mtu hata siku hata moja, hata kuku inanivuruga kuchinja.
Na wewe mwenyewe umejisemea kwamba unapenda sana filamu kuzidi kitu chochote.
Yeah.
Panaweza pakatokea mtu akasema eti mimi nataka ni tole yule kijana sitaki afanye nani au anafanya kazi za filamu. Akaja akakupatia kama milioni 20 akakwambia wewe achana na mambo ya kuigiza, itakuwaje? Utakubali kwa sababu unapenda kile kitu ama utaenda kufanya biashara au kuchukua hizo pesa?
So inategemeana.
Bora aishi na pesa huyo au?
So mimi
Acha tusikie jibu lake.
nina malengo yangu, nina ndoto zangu. Ukileta milioni 20 naona ni pesa ndogo.
Nice.
Unaona? Ndogo sana. Siwezi nikaacha ndoto zangu kwa sababu ya pesa milioni 20.
Lakini hiyo ndoto yako naifanya kwa sababu upate pesa, si ndio?
Yeah. Na ndoto yangu, ukiangalia ndoto yangu na hizo pesa tofauti kabisa.
Nice.
Yeah.
Nikwambie kwamba Aimable usiku wa tarehe 11 Agosti mwaka 2020 tumeweza kuishi na movie yako pia ambayo inajulikana Haijakaa Sawa.
Yeah.
Naam, Haijakuwa Sawa ni moja ndani ya movie ambayo umeweza kuzipresent, lakini ya kuweza kuzifanyia tour media kama tunavyoona hapa umeingia ndani ya JCTV na kuweza kuishi nasi kwa siku ya leo. Kitu gani ambacho kimefanya mpaka movie yako kuipatia power gisi ilivyopasha kuwa?
So unaona katika Zila ni nyumba ambayo inatengeneza filamu. Yeah. Na ukiangalia filamu zinakujaga utofauti na zinakujaga na ratiba fulani. Unaona?
Nice.
Aimable yuko miongoni ya watu ambao wako Mzila Film. Unaona? Mimi kufanyia promo hiyo sinema, hii sinema Ndichuza, ni kwa sababu nilikuwa nimeipangilia muda mrefu. Hii sinema tuliwahi kuicheza mwaka wa panapita miaka 6 tumeicheza filamu.
Mwaka mrefu.
Unaona? Na hii nani hii Ndichuza.
Haijakaa sawa.
Lakini kipindi hicho haikukua kisi tulikuwa tunahitaji. Ndo tukairudilia mwaka jana. Kuirudilia emo, tukasema hii filamu tumeamua tena kuirudilia emo, inapaswa ifanyiwe promotion.
Mmoja ndani ya waigizaji hapa nikizungumzia ni Nizeyimana Prince Ibrahim, ukipenda muite Gabos Gamba, lakini kwa sasa amebadilisha akajiita Slow Motion.
Yeah. Yeah.
Ameweza kuonekana naye kwenye movie ya
Yeah, yeah, Ndichuza.
Ndichuza. Alafu kwenye trailer ilionekana mkwala mkwala sana, sijui mabastola nyo na rasana rasana kama tunavyoona ndani ya screen zetu. Lakini movie hiyo ilipotoka waye kusemekana kwa sababu AIMABLUE kuifanyia promo ama kwa sababu watangazaji wakutaka kuichukua na waweze kuifanyia kazi.
Ndichuza. Ndichuza ilishatoka na haikunafanywa promo yako yenyewe.
Ndio nakwambia ni kwa sababu gani sasa mpaka sasa haijafika mahali ambapo AIMABLUE imemhamasisha?
So, unajua sisi waga tunapanga lakini Mola anafanya yake.
Anapangua nice sana.
Na mimi nimekujibu kwa hilo swali.
Moja ndani ya tabia ambazo zinaweza kumfanya AIMABLUE aache movie ni kusemekana vibaya.
Hapana.
AIMABLUE ni msomi bila shaka.
Yeah.
Tunahitaji tupatie climatizer, tunasikia kama ni neno ambayo iko kwenye jina la Kifaransa.
Yeah.
Air condition tunaingia kwa Kiingereza hapo, nchi jirani.
Kiingereza.
Nice. Tuambie basi Kiswahili chake unasemaje?
Kipasha baridi. Naambie.
Nice sana. Nikumbushe kama show kali ni JC Star News, niko pamoja na AIMABLUE ndio ambaye tumeweza kuishi naye kwa dakika 21 na sekonde kama 35 ndio tunawazidi kupiga piga na story. Nikumbushe kama band camera naye Jedone Ndagijimana. Nikumbushe kama nimshukuru sana All Black ambao anafanya image zote kupishana pishana bora kwenye ubora wake, labda niseme. Nikumbushe tena kama niko pamoja na Mamdogo, ukipenda mwite Bukuru Efrazi utakuwa kabisa hujakosea. Nikumbushe kama unaweza kuniita Kube Drama. Bila shaka tuko ndani mjengo wa JCTV, tunazidi kuishi poa kabisa na AIMABLUE, ukipenda mwite Vyizigiro Aimable.
Yeah.
Miaka kadhaa iliyopita amekuwa anaitwa ni Vyizigiro Aimable Production. Hapo kwa ufupi tulikuwa tunazungumzia ni VIP. Imeenda wapi hiyo jina?
Sijui kama nasema aje. Kwa VIP?
VIP, Vyizigiro Aimable Production.
Hapana.
Ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni Video Africa Production.
Ulizungumza kwa mikato
Yeah.
Ikawa.
VIP au?
Yeah.
Nice, kumbe sikukosea.
Lakini umesema Vyizigiro Aimable Production. Hii Vyizigiro Aimable Production ilikuwa
Hiyo ulizungumza kwamba hiyo video Vyizigiro Aimable Production imekuja wakati wanazungumza kwamba mtu wa ndani akiniuliza maana anamjibu hivi. Ila hapa nikizungumzia kwenye entertainment ndio nimezungumza ni Vyizigiro Aimable Production kama sisi tunavyozidi kuona ndani ya screen tofauti.
drama.
Naam.
Unajua kama mimi siwagi na feature.
Nice.
Unaona? Na kwa kubadilisha hilo jina Video Africa Production ilitegemeana na maneno ya hivyo.
Ya wengi kusema nice.
Na ya wakaona nadhani mimi najipenda, yani kwa sababu ilikuwa ni kitu kikubwa, unajua palikuwa wakina Samia wakina nani, unaona katika hiyo kampuni. Lakini kaonekana nadhani ni majina yangu, yani natembelea kwenye jina langu. So nikasema acha tubadilishe tuifanye Zila. Na ndo kutoka Video Africa Production tukaingia kwenye Zila Film.
Moja ndani ya habari ambazo nazipata za chini ya kapeti kama nilivyokuambia ni show kali ambayo inazidi kuzindua zile habari ambazo AIMABLUE alikuwa hazijui, hapo tumemwalika kwenye mjengo wa JCTV. Zira Films ni moja ndani ya majina ya babu yako.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Kwa sababu sio kweli.
Sababu tatu za AIMABLUE kumfanya akadhie kwa jina la Zira Films Burundi, ama tupatie tu maana ya Zira Films Burundi.
So nadhani sio muda mwafaka wa kusema hilo jina.
Wanataka wajue nini maana ya Zira Films Burundi kwenye show kali ya JC Star News. AIMABLUE.
Sidhani kama nadhani kasema chochote.
Nice. AIMABLUE yatakiwa tufahamu sana zaidi na zaidi. Baada ya mwaka huu wa 2021 ndio tungali tunaanza sasa.
Yeah.
Tarehe 14 mwezi wa pili tutegemee tena movie nyingine ama tutegemee mpaka tena Desemba, Novemba, Oktoba huko ndio tunaona nyingine movie ya AIMABLUE?
So Huu mwezi wa pili tutaachia part 2.
Wengi walijuaza kwamba kukawia kwako labda utakuja kuchukua Ndichuza uifanye kama episode, labda hapo nizungumzie uikatekate uitie kwenye mikato, kwa sababu tunaona hapa nikizungumza part 1 ina dakika 50 top kabisa. Unaona? Lakini tumetishika sana, tumezoelea kama labda itatoka ikiwa ni ma episode.
Ndichuza sio episode, sio saison, sio série. Ya Ndichuza ni filamu ya kuisha. Lakini itakuwa na part 3, unaona? Itakuwa part 1, part 2 na ya kumalizia final. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee Aimable kama miaka kadhaa ama miezi kadhaa anaweza katuletea nyingine project mpya ndani ya mjengo wa JCTV.
Sio miezi kadhaa. Huyu mwezi naachilie.
Siku kadhaa. Nice sana. Aimable, niweke fresh kwa kushukuru watu watano ambao wanakusaidia kwenye entertainment yako ambao unazidi kuifanya mpaka sasa.
So cha kwanza naweza nikashukuru timu yangu yote. Unaona? Timu yangu yote, na naweza nikamshukuru jamaa mmoja anaitwa Ma Pound na Willy Mo. So sina zaidi yao. Yeah.
Nitoe nafasi ya kutoa zawadi kwa best director hapa kwetu nchini Burundi. Unaweza kumpatia nani wa kwanza, nani wa pili mpaka wa tatu?
Director, tunaona kama industry tuko na wa director wengi tofauti. Kuna wa director wa filamu, kuna wa director wa video clip. Unaona? Sijui unasema.
Mara ya kwanza Aimable kumpata director, ndio nazungumza director wa filamu watatu tu ambao unahisi kama huyu nitampatia zawadi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu.
Yeah. Wa filamu.
Yeah.
So hii itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kusema, lakini cha kwanza mimi naweza nikajipa nafasi ya kwanza.
Wewe tayari tumesha kutoa Aimable. Hapana kujipenda. Warundi tunajipenda.
Sio kujipenda. Unajua jua nini?
Warundi tatizo tunajipenda. Aimable,
Acha nikuoneshe. Unajua nini? Niko director wa kwanza ambaye amefanya video nyingi mwaka jana na huyu mwaka.
Nice. Moja ndani ya shughuli ambazo umeweza kuonekana, umeonekana kwenye movie ambayo uko mbali huko imeweza kutrend mitandaoni. Hapa nikizungumzia ni Sheila. Ni moja ndani ya movie ambazo zimeandaliwa na producer, hapo nikizungumza ni Alexo Mix.
Yeah.
Na Alexo ndio inaonekana kabisa kama mwaka huyo alikuwa hit na kuweza kumtoa Aimable kama Aimable. Nahitaji uniambie.
Hajanitoa kama Aimable. Unaona? Aimable amejitoa kama Aimable.
Aimable alitoka kama Aimable.
Yeah, kazi zangu.
Awisi kama Aimable atakuja kuwa kama wale wengine ambao kama drama alikutoa nikimtaja drama, why nimtaje drama? Kwa nini drama? Eh?
Drama. Unaona? Katika hii industry tumeishi hemo. Tena tumeishi hemo kibabe. Wewe mwenyewe unajua. Unaona?
Asante sana Aimable.
So na nikisema hivyo na maana umenielewa sana na ndio maana unacheka. Unaona? So kwa hilo
Acha nacheka.
Mamdogo.
wewe mwenyewe unajua kama tunaenda tunapambana, wanabana. Au wenye unataka kutaja ni juu unajua kama walitubana kabisa, hawataki tutoke, lakini tukapambana mpaka tukatusua.
Nice.
Hilo nalijua.
Sawa, Aimable, mimi ningekuuliza tu swali kidogo tu.
Aimable.
So hamna shida.
Kwa sababu naona drama na kubana sana, hataki kukuachia.
Ananifahamu sana ndio maana.
Yaani mnafahamiana.
Yeah.
Mimi ningetaka tu kufahamu kidogo tu, sijui kama una mpenzi ama mke.
So mimi nina mpenzi, nina mtoto, nina mpenzi.
Asante sana kwa jibu lako.
Yeah.
Haya.
Lakini sina mke. Yeah.
Sawa basi, ikitokea huyo mpenzi wako anasema eti mimi mpenzi wangu au baba fulani nahitaji na mimi kuwa na mimi kuingia kwenye filamu, unaweza ukaichukuliaje?
So cha kwanza mimi niko mtu mwenye nakuwa na wivu tena sana. Unaona? So siwezi nikamruhusu hata kidogo.
Hapo hapo, hapo hapo.
Mla vyetu na vyake uliwa Aimable. Mla vyetu na vyake uliwa?
So drama. Hajaweza kuni utani
Achana na drama, achana na drama. Mimi nikuulize, unasema kwamba wewe ni mwivu sana, si ndio?
sana.
Na unasema hauwezi kumkubalia mke wako kuingia ndani ya filamu.
Yeah.
Na kumbuka tumekuuliza swali, unasema kwamba wachezaji wote wana tabia ni wa malaya, ukasema hapana.
Hapana.
Sio wa malaya.
Nice sana.
Sasa hapo sasa ndo
Mamdogo, nashukuru kwa kuniweka sawa.
Unajua jua nini?
tunataka tufahamu.
Bila sikukatika wewe.
Ndio.
Unaona? Unaona kuact. Mimi niko mtu ambaye nikiwa niko naangalia sinema, filamu, sihesabiai kama ni filamu cha kwanza.
Unahesabia kama ni kweli?
Unaona? Yaani nachukuaga ule husika naangalia kwanza, naangalia filamu kisilindika. Yaani kama ni kisi Naonaga kama ni kiss kabisa. Siendeagi mwa ile dunia eti mimi ni director, mimi ni actor, hapana.
Ama tu ni kuigiza tu.
Unaona? Yeah. Nasemaga huyu ni ukweli, yani naikaa kama ni ukweli. Yani nimeshajaribu, unaona? Juu ukiangalia mpenzi wangu aliwahi kwenye hayo mambo, unaona? Naangalia kisa na mkisi, najikuta nisikia wivu, unaona?
Aha.
Mimi mwenyewe sijui inatokea wapi, kwa sababu kuangalia filamu na waga na vaa husika kabisa, unaona? Mambo ya kusema eti ni filamu ni nini? Mimi nikiwa naangalia filamu hata kushtuka na shtukaga, unaona? Si sababu yake eti oh niko naangalia filamu, ni maigizo, nasemaga huu ni ukweli, unaona?
Nice.
Okay.
Ndio maana inanifikiaga tu.
Aha, inaonekana sasa kwamba yale majibu ambayo ulitupatia ni ya uongo.
Ni ya uongo.
Sio uongo. Uongo kivipi?
Ni ya uongo kwa sababu ukishasema kwamba wewe yale ambayo mnacheza wewe kivyako unaona kwamba ni ukweli.
Aje. Yeah.
Inaonekana sasa ni uongo, lakini na hapo mwanzo umesema
Kwa si wachezaji ni uongo.
ndio.
Uongo kabisa.
Sasa kama ni
Jiwaze sasa nimeikaa kwenye kiti cha watazamaji. Ukweli kwa watazamaji. Na mimi ni ukweli kwangu kipindi niko naangalia.
Ndio.
Unaona? Siko naigiza huyo muda. Siko naigiza, niko katika maisha ya kawaida.
Ndio.
Naangalia filamu kabisa.
Ila mko kwenye kazi lakini ni kazi.
Unaona? Siko kwenye kazi hapo. Hapo niko natazama, sijaingia kwenye kazi. Unaona?
Hapo hapo sijakukata kauli.
Sikia nikwambie mimi niko multi service, nikwambie kwa
Aha.
Asante sana.
ili
Aimable,
nimalize kusema basi.
Unaiga jina kwa Drama Multi Service, lakini unaiga jina kwa Drama Multi Service.
Nimalize kusema basi. Sijawahi kusikia kama unaitwa multi service.
Drama.
Asante, tuendelee.
Nimalize basi, sio?
Nice.
Maliza basi.
Unaona? Kipindi niko na direct, unakutanaga mudi ambayo niko nayo iko tofauti na cameraman.
Ndio.
Unaona?
Nice.
Kipindi niko na kamera. Unaona? Niko kwenye kamera. Waga namsikiliza director sana, ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Yani nakuwa niko tofauti na direct. Kipindi niko naangalia filamu, hakuna tofauti na dada yangu hapa.
Aha.
Sisi tunavyoangaliaga filamu, hakuna tofauti na mwenye kuwa anatutizama, unaona?
Ndio.
Na mimi ndio sina kuwa niko. Yani ule wivu ule, unaona?
Sasa.
Unakujaa.
Unanijaa.
Unamjaa Aimable.
Unajua kama mimi naangaliaga filamu mpaka nalia.
Hapo hapo.
We.
Juu ya nini?
Na Kwa nini?
Kwa sababu nakuwa niko naangalia filamu, yani si nimesahau kama niko director, nimesahau kama niko cameraman, nimesahau kama niko actor. Unaona? Niko naangalia filamu. Yani ile emotion inaniingia, tena nimetoa machozi. Kwa hiyo sasa ndio nakwambia kwa mpenzi wangu, nikiona yuko na act wanamkisi nini, wivu nakuja.
Sasa ukiwa uko lakini kama mko wote, kwa mfano mko wote, tuseme wewe uko director, uko na yatizama, unakuwa wewe kivyako, unakuwa unajisikia kama upo kazini ama kabla ile sinema haijatoka, ile filamu haijatoka.
Hakuna tatizo.
So nikiwa naitizama bila haijatoka filamu, niko na edit.
Yani ndio.
Huyo muda nakuwa niko na edit. Yani ni kazi. Unaona? Ni kazi. Kwa sababu kisi mimi nakutumikaga, natumika, huyo anajua nikiwa natumika video, panakuwa mwenye kwa anatumikaga audio.
Ndio.
Unaona? Filamu inakuwaga filamu kabisa ya kujaa, ikishaeneza kila kitu, audio, unaona, na video. Hiyo audio panakuwa pako music nini ambayo inatupatia shauku ya kuangalia filamu, unaona?
Nice.
Kipindi haijajaa filamu kabisa ijae vile vitu. Katika kichwa changu inakuwa ni yani ni kazi ngali inatumikiwa.
Nice.
Hapo sasa drama.
Aimable, nikuze kama swali la mwisho kwa sababu hapa naona dakika 5 zimeshatuacha na ni kama
Ndio.
Sasa.
zinatukimbiza. Aimable, niambie mtu wa kwanza ambaye amekufanya Aimable kuingia kwenye movie.
So naweza nikawa sikumbuki, lakini kisi nilivyoingia kwenye filamu nilianza kuigiza kwenye mambo ya teatri.
Nice.
Unaona?
Director wa kwanza ambaye ameweza kumpatia Aimable action, anaweza kuwa director gani?
Anaitwa Butoi nani pale? Nakumbuka kama anaitwa Butoi.
Bila shaka unaweza kumuita Butoi Jean Pierre.
Yeah. Yeah, huyo huyo.
Nice.
Namfahamu.
Nishukuru sana Aimable kuona mwitiko wetu ndani ya JCTV.
Kabla ya kumalizia drama, sema tu mimi ningemalizia niseme kwamba yale maneno ambayo wanapenda kutuambia kwamba wasanii ama waigizaji sio wa malaiti wanasemaga uongo, inaonekana ni kweli. Yale maneno wanasemaga ni ya ukweli, kwa sababu wewe mwenyewe umeshatuweka wazi hapa.
Sio kweli. Kivipi?
Aimable, nikushukuru sana brother.
Aya, hapana, muda unaenda.
Samahani, niulize swali, sio? Mnaweza mkanipatia dakika moja niulize swali.
Sekunde kama moja da 30 basi.
Hamna tatizo,
Sawa. Dadangu, filamu naichukua kama nini?
nakusikia. Mimi kivyangu kazi ndio.
Kazi. Sasa kwa nini unaweza ukachukua kama wa director wanakuwa ni wa malaya katika hiyo kazi.
Kutokana na wewe, mimi nimekuuliza kuhusu mpenzi wako au mke wako, ukasema hauwezi ukamkubalia kwa sababu una wivu. Inaonekana hapo katikati kuna kakitu fulani ambako mnakuwa mnakafanya, sisi watazamaji tunakuwa tujui.
Sawa, anatia mwanga. Nachukia kuona mtu ambaye anamgusa mke wangu. Unaona? Hiyo ni kweli, sio kuigiza wala kufanya nini. So hata tukiwa behind camera ukimgusagusa na wagana, tuache movie, tuache movie.
Maisha tu ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Nikimjongelea shemeji Aimable anachukia.
Unaona?
Maisha ya kawaida.
Kumbe na kwako ni CJ Aimable.
Kwangu unaweza kukuja. Lakini sasa kuja kwangu ni kuja kumgusagusa.
Nikushukuru sana Aimable.
Na mimi nashukuru sana.
Nizungumze kwamba show kali imekuwa ni JC Star News. Nimshukuru sana Dedo Nenda Kijimana ambao anafanya band camera. Nimshukuru sana Ole Black Udaga ni best director from JC Production. Nikaribishe tena watu kuambia JC Production tunafanya movie, clip, video kali, audio kali. Asante na shukrani yangu msha subscribe to YouTube channel yangu ina ni JC TV. Tunazidi kuishi poa na movie ya Ndichuza ikipatikana kwa channel ya Zira Films. Nikisema ni Zira Films Burundi ama Zira Films 257. Nimshukuru sana Aimable. Goodbye.
Hit Gangsta. Hit Gangsta.